Mzima wa afya na tayari umejiandaa kusikiliza kile kilicho bora kupitia hapa Radio Kudra FM, hasa kwa kupitia kipindi hiki cha tafsiri ya Qur'an. Tafsiri yetu ya Qur'an kwa siku hii ya leo tunaanza na Suratu Al-Infitar. Ni matumaini yangu utapata kile ambacho ni bora na chenye manufaa na wewe insha Allah taala, kitakachokufaa leo na kesho. Ukiwa nami ndugu yako Masudi Salum sambamba na al-akhi ndugu yangu Sheikh Salim Mwahuta, msalimie msikilizaji.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kwa niaba ya msikilizaji niseme wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh, na pia nikujuze tu kwamba insha Allahu taala utapata fursa ya kuweza kupiga simu na kutuma ujumbe mfupi maneno, lakini pia kupiga simu moja kwa moja na kuweza kuchangia au kuuliza masuala mbalimbali yale yatakayotoka katika Suratu Al-Infitar. Karibu sana uweze kutuma ujumbe huu mfupi, lakini pia uweze kupiga simu pale ambapo tutakujuza piga simu. Sasa leo tunaingia katika sura yetu mpya Suratu Al-Infitar. Ni matumaini yangu na matumaini ya msikilizaji kwamba atapata kile ambacho ni bora ndani ya Radio Kubwa FM na kujua mengi yanayotokana na hii Suratu Al-Infitar. Inshallah taala, karibu uingie moja kwa moja katika
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma ij'al hadhihi al-majalisa khalisatan liwajhika al-karim. Allahumma ij'alha fi mizani hasanatina jami'an yawma nalqak, yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah. Ndugu yangu msikilizaji, kabla hatujaanza tafsiri ya sura hii tukufu Suratul Infitar, kwanza kabisa tutaangalia muqaddimatu wa tamhidu hadhihi sura. Kwanza tujue utangulizi wa sura hii tukufu. Sura hii tukufu, ndugu yangu msikilizaji, inaitwa Suratu Al-Infitar. Inaitwa Suratu Al-Infitar. Watusamma aidan bisurati Idha as-samaa'u infatarat. Na pia sura hii tukufu inaitwa Idha as-samaa'u infatarat. Inaitwa Idha as-samaa'u infatarat. Watusamma aidan bisurati Al-Munfatira. Na pia sura hii tukufu inaitwa Suratu Al-Munfatira. Kwa hiyo haya ni majina ya sura hii tukufu kama qala alulamau, kama walivyosema wanazuoni. Wa Suratul Infitar min as-suwar al-makiyya. Sura hii tukufu, ndugu yangu msikilizaji, ni miongoni mwa sura ambazo zimeshuka Maka. Sura hii ni miongoni mwa sura zilizoshuka Maka, ay nazalat ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qabla hijratihi min Makkah al-Mukarrama ila al-Madina al-Munawwara. Sura hii tukufu ilishuka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kabla ya kuhama kwake kutoka Maka kwenda Madina. Wa adadu ayatiha 19 aya. Na sura hii tukufu ina aya 19. Sura tukufu ina aya 19. Wa hiya suratu thaniyatu wa thamanuna fi tartibi al-mushaf. Na sura hii tukufu ni sura ya 82 katika utaratibu wa msahafu. Yani kwa maana katika utaratibu namna ilivyopangwa Qur'ani tukufu katika msahafu, sura hii imeshika nafasi ya 82. Amma tartibuha fi nuzul, Ama utaratibu wake wa kushuka sura hii tukufu, fakana nuzuluha ba'da surati an-Nazi'at wa qabla surati al-Inshiqaq. Sura hii tukufu ilishuka baada ya suratu an-Nazi'at na kabla ya surati al-Inshiqaq. Sura hii tukufu, ndugu msikilizaji, ilishuka baada ya surat an-Nazi'at na kabla ya surati al-Inshiqaq. Yani kwa maana tukizipanga sura hizi tukufu, sura tatu, sura tulionayo Suratul Infitar, Suratul Nazi'at na Suratu al-Inshiqaq. Tukizipanga hizi tatu katika utaratibu wa kushuka, tutaona kwanza ilishuka Suratu An-Nazi'at. Baada ya Suratu An-Nazi'at ikashuka Suratu Al-Infitar, kisha ikashuka Suratu Al-Inshiqaq. Ay annaha suratu thaniyatu wa thamanun aidan fi tartibi an-nuzul. Ndugu yangu msikilizaji, kama tulivyoona sura hii tukufu katika utaratibu uliopangwa katika msahafu, sura hii ni ya 82. Subhanallah. Pia sura hii tukufu katika utaratibu wa kushuka ni sura ya 82. Kama ilivyokuwa katika utaratibu wa msahafu ni 82, na kushuka hivyo hivyo ni sura ya 82. وقد اشتملت هذه السورة الكريمة على إثبات البعث وعلى أهوال يوم القيامة وعلى تنبيه الناس إلى وجوب الاستعداد لهذا اليوم الشديد وعلى جانب من نعم الله على خلقه وعلى بيان حسن عاقبة الأبرار وسوء عاقبة الفجار. Sura hii tukufu, ndugu msikilizaji, miongoni mwa yale ambayo imekusanya, kwa maana makasiduha, miongoni mwa makusudio yake ya sura hii tukufu, sura hii imethibitisha swala la kufufuliwa, kwamba kufufuliwa ni swala ambalo lipo wala halina shaka. Sura hii pia imethibitisha misukosuko na mihangaiko itakayokuwa siku ya Kiyama, kwa maana siku ya Kiyama ni siku ambayo ina misukosuko mikubwa, ni siku ambayo ina mihangaiko mikubwa. Kwa hiyo sura hii tukufu imethibitisha hayo kwamba yapo. Sura hii tukufu ikawazindua watu kwamba kila mmoja ana wajibu wa kujiandaa kutokana na siku hii ngumu, siku ya misukosuko. Kila mmoja ana wajibu wa kujiandaa kwa ajili ya siku hii. Sura tukufu pia ikakumbusha pamoja na kuthibitisha miongoni mwa neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa viumbe wake, kwamba Allah amewaneemesha viumbe wake hasa wanadamu kwa neema nyingi. Lakini pia ikabainisha mwisho mzuri wa watu wema, kwamba watu wema watakuwa na mwisho uliokuwa mzuri, na mwisho ikabainisha kwamba watu wabaya nao watakuwa na mwisho uliokuwa mbaya. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie mwisho wetu uliokuwa mzuri, na wala asiufanye mwisho wetu ukawa ni mbaya. Baada ya utangulizi wa sura hii tukufu, ndugu yangu msikilizaji, tuingie moja kwa moja katika tafsiri ya sura hii tukufu, na kwanza tutaangalia tafsiri bil ijmal, na kisha baada ya hapo tutaangalia bitafsil. Tuangalie tafsiri kwa ujumla, na baada ya hapo tuangalie maelezo ya aya hizi. Yaqulu Allahu Ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Idha as-samaa'u infatarat, pindi mbingu itakapochanika.
Idha samaa'u infatarat, pindi mbingu itakapochanika. Wa idha alkawakibu intatharat, na nyota zitakapotawanyika. Wa idha alkawakibu intatharat, na nyota zitakapotawanyika. Wa idha albiharu fujirat, na bahari zitakapopasuliwa. Wa idha albiharu fujirat, na bahari zitakapopasuliwa. Wa idha alquburu bu'thirat, na makaburi yatakapofufuliwa. Wa idha alquburu bu'thirat, na makaburi yatakapofufuliwa. Alimat nafsun ma qaddamat wa akharat, hapo nafsi itajua ilichokitanguliza na ilichokibakisha nyuma, ilichokichelewesha. Alimat nafsun, hapo nafsi itajua ma qaddamat, iliyoyatanguliza, wa akharat, na iliyoyachelewesha. Ya ayuha al-insanu ma gharraka birabbika al-karim, ewe mwanadamu, ni nini kilichokudanganya ukamuacha Mola wako mlezi mtukufu? Ya ayuha al-insanu, ewe mwanadamu, ma gharraka birabbika al-karim, ni nini kilichokudanganya ukamuacha ukamsahau Mola wako mlezi mkarimu? Alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak, ambaye amekuumba akakuweka sawa na akakunyoosha akakulingamanisha viungo vyako vyote. Alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak, ambaye amekuumba akakuweka sawa akakulingamanisha akakunyoosha na akaweka viungo vyako vikawa sawa. Fi ayi suratin ma shaa rakkabak, katika sura yoyote aliyoipenda akakujengea. Fi ayi suratin, katika sura yoyote ile, ma shaa, aliyotaka, rakkabak, akakujenga akakubandika. Kalla, kalla, si hivyo. Bal tukadhibuna biddin, bali nyinyi mnapinga malipo. Kalla, si hivyo. Bal tukadhibuna biddin, bali nyinyi mnapinga malipo. Wa inna alaykum lahafidhin, na hakika bila shaka wapo walinzi juu yenu. Wa inna alaykum, na hakika juu yenu, lahafidhin, wapo walinzi. Kiraman katibin, walinzi hao ni waandishi tena wenye heshima. Kiraman katibin, walinzi hao wenye heshima, waandishi. Ya'lamuna ma taf'alun, wanayajua mnayoyafanya. Ya'lamun ma taf'alun, wanajua mnayoyafanya. Idha samaa'u infatarat, pindi mbingu itakapochanika. Wa idha alkawakibu intatharat, na nyota zitakapotawanyika. Wa idha albiharu fujirat, na bahari zitakapopasuliwa. Wa idha alquburu bu'thirat, na makaburi yatakapofufuliwa. Alimat nafsun ma qaddamat wa akharat, hapo kila nafsi itajua iliyoyatanguliza na iliyoyachelewesha. Ya ayyuhal insanu, ewe mwanadamu, ma gharraka birabbikal karim, ni nini kilichokudanganya ukamuacha Mola wako mlezi mtukufu? Alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak, ambaye amekuumba akakuweka sawa na akakunyoosha. Fi ayi suratin ma shaa rakkabak, katika sura yoyote aliyoipenda akakujenga. Kalla, si hivyo, bal tukadhibuna biddin, bali nyinyi mnaikanusha siku ya malipo. Wa inna alaikum lahafidhin, na hakika mnao juu yenu walinzi wanaokuhifadhini. Kiraman katibin, wenye heshima na ni waandishi. Ya'lamuna ma taf'alun, wanayajua mnayoyatenda. Ndugu yangu msikilizaji, tumeangalia tafsiri ya aya ya kwanza mpaka aya ya 12. Tuangalie kwanza sharhu pamoja na maelezo ya aya hizi tukufu. Yakulu Allahu Ta'ala, Allah anasema idha as-samaa'u infatarat, pindi mbingu itakapochanika. Allah anabainisha hali itakayotokea katika mbingu. Inda iqtirabi qiyami saa, wakati itakapokaribia kusimama kwa kiyama. Itakapokaribia kiyama kusimama, hali ya mbingu itakuwa ni yenye kuchanika chanika. Idha samaa'u infatarat, pindi mbingu itakapochanika. Kama qala ta'ala, kama Allah alivyosema katika suratul Inshiqaq, idha samaa'u inshaqqat, pindi mbingu itakapochanika, itakapopasuka pasuka. Kwa yoyote na maana moja kwamba itafika wakati hiyo mbingu ambayo tunaiona, wakati ambao anautaka Allah subhanahu wa ta'ala utokee na mbingu hiyo ifanye hivyo, basi mbingu hii itachanika chanika, itapasuka pasuka, itaharibika katika muundo ambao leo hii tunauona mbingu ikiwa katika muundo badiun, muundo uliokuwa mzuri, muundo ambao hauna kasoro ya aina yoyote ile. Lakini itafika siku itakapokaribia kiyama, Allah atatoa amri, mbingu hiyo itaharibu muundo wake, itapasuka pasuka, itachanika chanika. Wa idha alkawakibu intasarat, na pindi nyota zitakapotawanyika, ay wa idha an-nujumu tahawat watasaqat watafarraqat, na pindi nyota zitakapotawanyika, zikatawanyika tawanyika nyota hizi, kama vile ambavyo mbingu itapasuka pasuka, itachanika chanika, basi na nyota nazo zitadondoka, zitatawanyika tawanyika, mimma wadhi'aha, kutoka katika sehemu yake ambazo zipo, basi zitatoka sehemu ile na kutawanyika tawanyika. Yote hii ni pale itakapokuwa imekaribia kusimama kwa kiyama. Wa idha albiharu fujirat, na pindi bahari zitakapopasuliwa. Bahari itafika wakati nazo pia zitapasuliwa. Aishuqikat jawanibuha, zitapasuliwa katika pande zake, zitapasuliwa katika pande zake. Fazalatil hawajizu allati bainaha, kisha baada ya hapo vile viziwizi ambavyo vilikuwa vimezizuia hizi bahari zikawa katika njia moja, vizuizi hivyo vitaondoka.
Ndugu yangu, fikiria tu kwamba hali itakuwa vipi hizo bahari zitakapoondolewa vizuizi vyake, hali itakuwa vipi, na wale ambao bado watakaokuwepo katika kipindi hicho, kwa sababu kiyama kitasimama, kuna wengine watakuwepo. Kwa hiyo wale watakaokuwepo katika kipindi hicho nao watakuwa katika hali gani wakati haya yote yanapotokea? Wa idha albiharu fujirat, na pindi bahari zitakapopasuliwa. Wakhtalata ba'dhuha biba'dhin, na zikachanganyika zote, yani hii ikachanganyika na hii na ile na ile. Kisha baada ya hapo fasarat jami'uha bahran wahida, zote zikawa ni bahari moja tu. Hali itakuwa vipi ndugu yangu? Kwa maana hali ni ngumu, hali itakuwa ngumu sana ndani ya siku hiyo. Wa idha albiharu fujirat, na pindi bahari zitakapopasuliwa. Wa idha alquburu bu'thirat, tukio lingine tena ndani ya siku hiyo Allah anasimulia, anasema wa idha alquburu bu'thirat, na pindi makaburi yatakapofukuliwa, makaburi yatakapofukuliwa, aisara batinuha dhahiraha, yani itakuwa ndani yake ile hali ya ndani ndio itakuwa nje, ile hali ya ndani itakuwa nje, kwa maana itadhihirika nje. Ikishadhihirika nje, ina maana kile ambacho kilikuwa kimehifadhiwa ndani yake basi kitatoka nje, kitatolewa nje. Wa kharaja ma fiha min almauta musri'in, na ikatoa makaburi yakatoa vile vilivyo ndani yake, tena vikatolewa kwa haraka, biduni taraddudi, pasina kusitasita, wala taakhuri, wala kuchelewa, vyote vitatolewa kwa haraka. Minal mauta, mnamo maiti, kila kilichomo ndani ya ardhi hiyo kitatolewa ndani ya siku hiyo. Kama qala Allahu ta'ala, kama Allah alivyosema, idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha, pindi ardhi itakapotetemeshwa mtetemesho wake mkubwa, kisha ardhi ikatoa kila kilichokuwa juu yake, ikatoa mizigo yote iliyoibeba, ardhi ikatoa mizigo hiyo. Na hapa Allah anasema wa idha alquburu bu'thirat, na pindi makaburi yatakapofukuliwa, ay fasara batinuha dhahiraha, yani ile hali iliyokuwa ya ndani hiyo ndio itakuwa sasa nje yake. Wa kharaja ma fiha min almauta musri'in, na ikatoka, vitatoka vile vilivyo ndani yake mnamo maiti wote, tena watatoka kwa haraka. Ndugu yangu, hii ni hali ambayo inatisha, inaogopesha ndani ya siku hiyo. Walmuradu anna turaba alladhi kana fiha, yani ule udongo ambao ndani yake ndio kulikuwa ndani yake minal mauta, kulikuwa kuna maiti ndani ya udongo huo. Itakapofika siku hiyo, vyote hivyo vitafukuliwa, udongo ule utaondolewa. Ukishaondolewa, yakhrujul mauta, watatoka maiti wale waliokufa wakazikwa mle, watatoka wote. Min tilka alquburi, kutoka katika yale makaburi, wanatoka lilhisabi waljazai, wanatoka kwa ajili ya kuhesabiwa, kwa ajili ya kulipwa, kila mmoja alipwe yale aliyoyafanya katika dunia yake. Faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, yule ambaye alifanya yaliyokuwa mema hata kama ni kidogo sana atayaona na atalipwa, na yule aliyefanya maovu hata kama ni kidogo sana Pia ataona, atalipwa. Kwa hiyo siku hiyo atatolewa katika kaburi lake katika udongo, ili aweze kuhesabiwa kwa matendo yake na aweze kulipwa kwa yale ambayo aliyafanya katika dunia yake. Alimat nafsun ma qaddamat wa akharat. Yatakapotokea yote hayo, kwanza kwa mbingu kuchanika chanika, nyota kutawanyika, bahari kupasuliwa na makaburi kufukuliwa, vikatoka vyote vilivyomo ndani ya makaburi hayo, yote yatakapofanyika haya, alimat nafsun, hapo sasa kila nafsi itajua, kila nafsi itajua ma qaddamat wa akharat, yale iliyoyatanguliza na yale iliyoyachelewesha. Yatakapotimia hayo yote mambo manne tuliyoyataja, alimat kullu nafsin, kila nafsi itajua ma qaddamat, iliyoyatanguliza, min khairin au sharrin, ikiwa kama ni ya kheri au kama ni ya shari.
Na Sheikh Salim, hapo kabla hujaendelea mbele, tumeona matokeo mengi au matukio mengi yametajwa siku ya Kiyama.
Naam.
Halafu mbeleni inaonekana kwamba nafsi itajua mengi. Nini hasa tunajifunza hapa?
Tunachojifunza hapa, Allah alipotuambia kwamba kila nafsi itajua,
Itajua na ikataja matukio mengi sana.
baada ya haya yote matokeo yaliyotajwa huku nyuma, kwa sababu haya yote yatakapotokea ndio itakuwa dalili kwamba umekaribia wakati sasa wa kusimama kiyama, sio wakati wa mbali, yani kiyama sasa ndio kipo karibu kabisa.
Kwa karibu
Kwa hiyo itakapofika wakati huo na haya yote yatakapotokea, kwa sababu nidhamu tayari ya dunia itakuwa imebadilika, sio nidhamu ile ambayo iliyokuwa kabla ya hapo.
tumeizoea.
Kwa hiyo hata mwanadamu sasa ndio atakapojua sasa yale niliyoyatanguliza sasa, maana kama ni ya kheri itakuwa ni manufaa kwake, na kama ni ya shari itakuwa ni ubaya kwake. Kwa hiyo kila mwanadamu atayajua, kwa sababu itafika sasa wakati, kwa sababu tumesimamisha kwa ajili ya hesabu, kwa ajili ya kuhesabiwa, kila mmoja atapewa daftari lake, atapewa daftari lake na ataambiwa ikra kitabak, soma daftari lako. Kwa hiyo kwa kupitia katika daftari kila mmoja atajua kwamba hata haya nayo pia yameandikwa. Alimat nafsun. Kwa hiyo kila nafsi itajua yale iliyoyatanguliza. Kwa hiyo haya yote yatakapotimia, kila nafsi itajua iliyoyatanguliza, kama yalikuwa ni mema au yalikuwa ni maovu ambayo aliyoyafanya katika dunia yake. Kila mmoja atajua. Ndugu yangu, elewa kwamba makusudio ya aya hizi takriban aya 4 zilizotangulia ni kwamba pindi yatakapotokea haya matukio yote haya manne tuliyoyataja, ambayo ndiyo ashratu saa, miongoni mwa alama za kiyama, fahunaka yahsuru alhashru wanashru. Sasa hapo ndipo yatakapotokea tena tendo lingine la kukusanywa. Watu watakusanywa kama vile ambavyo mtu akawa na mifugo yake, alafu anaichunga ile mifugo, anataka iende sehemu moja katika malisho au ikusanyike sehemu, ili angalie tu hesabu yake kwamba kuna wakati labda aliachia ile mifugo yake, ng'ombe wake, mbuzi wake, wakawa kila mmoja wanatafuta riziki zao, wanakula nyasi. Sasa inafika wakati anawachunga wote, anawachunga. Kuna mwingine ng'ombe anakuwa mkorofi, anapigwa na jiwe, anapigwa na fimbo, ili mradi tu afike katika ile sehemu ambayo anakusudia wakusanyike wote, ili aweze kujua hisabu yao iko vipi. Mfano wake ndivyo hali itakavyokuwa siku ya Kiyama. Tutachungwa sisi wote kwa ajili kwenda sehemu moja ili tukahesabiwe. Tunachohesabiwa sasa Sio kuhesabiwa kwamba tuko wangapi, kuna mmoja amepungua. Tunahesabiwa matendo yetu ambayo tunayafanya katika dunia yetu. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie hisabu zetu ziwe nyepesi. Kwa hiyo baada ya haya yote kutokea, hapo sasa ndio itakapopatikana swala au tendo la kukusanywa. Tendo la kukusanywa itafanyika hapa. Lakini pia ukiangalia katika haya mambo manne tuliyoyataja, utakuta kuna mambo mawili. Mambo mawili hapa yataallakani bil ulawiyat, yani kwa maana yanafungamana na mambo ya juu. Kuna mambo mawili hapa yanafungamana na mambo ya juu, alafu na kuna mambo mawili yanafungamana na mambo ya chini. Idha samau infatarat, mbingu itakapochanika chanika, bila shaka mbingu hii ni katika masala ya wapi? Ya juu. Wa idha alkawakibu intatharat, na pindi nyota zitakapotawanyika, bila shaka pia swala la nyota kutawanyika ni masala ya wapi? Ya juu. Wa idha albiharu fujirat, na pindi bahari zitakapopasuliwa, hili ni swala la wapi? La chini. Wa idha alquburu bu'thirat, na pindi makaburi yatakapofufuliwa, na hili nalo ni swala la chini. Kwa hiyo ndugu yangu, ukiangalia haya mambo mawili ya juu na mambo mawili ya chini, haya yote yanaonyesha wazi bayanu takhribil alami, yanabainisha kabisa kuharibika kwa ulimwengu, kwamba hapo sasa ulimwengu umekwisha haribika. Na kitendo cha kuharibika ulimwengu inamaanisha sanau dunia, ndiyo kumalizika kwa dunia. Dunia ndio imemalizika, na inapomalizika dunia inajulisha inqita'u takalifi, kukatika kwa majukumu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alitupatia wanadamu ya kumwabudia yeye. Ikishaharibika dunia, majukumu haya tayari yamekwisha katika. Kama hukuyatekeleza kule nyuma, basi alimat nafsun, hapo kila nafsi itajua. Ay alimat kullu nafsin, kila nafsi itajua. Wakta hadhihi almadhkurati alarbaa, wakati wa haya yaliyotajwa mambo manne, itajua ma qaddamat min al-a'mali, itajua iliyoyatanguliza katika matendo, wama akharat, na iliyoyachelewesha minha, katika matendo hayo. Falam ta'malhu, makusudio ya kuchelewesha hapa ndugu yangu msikilizaji, maana yake sio kwamba ameyachelewesha kuyafanya kufanya kwa wakati wake, la, sio makusudio yake. Makusudio yake hapa kwa maana hakuyafanya. Kwa hiyo itajua yale maqaddamat ambayo aliyafanya na yale ambayo akharat, kwa maana ambayo hakuyafanya, itayajua hayo yote. Na maana ya kujua pia, ndugu yangu msikilizaji, kuyajua yale aliyoyachelewesha na yale aliyoyatanguliza, yani kwa maana ni kujua kwa upana, ni kujua elimu ambayo ni shamil, yani kujua kwa upana, la sio kujua ile kidogo kwa ufinyu. Na hilo inda nashri suhufi, ni pale madaftari yatakapotawanywa. Kishatawanywa tu madaftari, basi utajua kwa upana, nitajua kwa upana pasina kificho chochote kwamba haya yote niliyoyafanya yameandikwa katika daftari langu, kama ilivyotangulia katika surati At-Takwir. Lakini pia kuna kule kujua kwa ujumla. Kujua kwa ujumla kutapatikana pale mwanzoni kabisa mwa kukusanywa, pale watu wanapoanza kukusanywa, pale mtu atajua, yani pale tayari mtu au wanapotolewa makaburini pia watu wanaanza kuchungwa, yani kila mmoja pale atajua sasa, pale anajua pale kiujumla tu.
Kwa nini? Kwa sababu yule ambaye alikuwa mtiifu, yara athara saadati, ataona zile athari zile za uzuri za wema, ataziona. Na yule ambaye alikuwa ni asi, ataona pia athari za uzito za uovu ambazo atazipata. Kwa hiyo mwanzoni tu ataziona. Kwa hiyo kila mmoja ataona mwanzoni akijua kabisa kwamba mimi huko ninakokwenda ni kuzuri, au mimi ninakokwenda huko hakuna uzuri wa aina yoyote. Kwa hiyo mwanzoni atajua kwa ujumla, lakini baada tu sasa ya kugawiwa madaftari, kila mmoja akapewa daftari lake, sasa kila mmoja ndo atajua kwa upana kwamba haya yote ndio niliyoyafanya yameandikwa. Tunamuomba tena Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe katika wale ambao wana mwisho uliokuwa mzuri na wale ambao watakaopewa madaftari yao kwa mikono ya kulia. Baada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuonyesha na kuashiria mazito na magumu miongoni mwa alama za siku ya Kiyama, ambazo kwa namna tulivyozitaja, ndugu yangu msikilizaji, na mimi pia ninayezungumza, ndugu mtangazaji, yani kwa namna tulivyoyataja haya katika hali yake, yani yanaonyesha kabisa, kwa sababu yanaingia katika nafsi moja kwa moja, yanaingia katika nafsi. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo ambalo linatakikana kwa mimi ambaye tunasikiliza sote kwa pamoja tuzindukane kutokana na haya matukio ambayo yametajwa magumu ndani ya siku hiyo, kwa sababu yatakuja. Yapo hayo tayari yashapangwa, yanasubiri tu wakati wake. Kwa hiyo yatakuja hayo, tutasimamishwa sisi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tujiandae kwa kufanya yale ambayo yatatufanya ndani ya siku hiyo tuwe katika hali iliyokuwa nzuri. Baada ya hapo, Allah Subhanahu wa Ta'ala anafuatilizia kwa kumuita mwanadamu. Anamuita mwanadamu, ya ayyuhal insanu, ya ayyuhal insanu, ewe mwanadamu. Mwanadamu anaitwa na anayemuita ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anamuita ambaye ndiye muumba, ndiye aliyempangia kila kitu katika maisha yake haya, ndiye anayemruzuku, ndiye anayemnyima huyu akampa yule, ndiye anayempa pumzi. Anamuita huyu mwanadamu, ya ayyuhal insanu, ewe mwanadamu, ma gharraka birabbikal karim, ni jambo gani ambalo limekudanganya wewe ukamsahau Mola wako mlezi aliyemkarimu? Mwanadamu, jambo gani ambalo limekupumbaza wewe, limekudanganya, limekuhadaa wewe mwanadamu, ukamsahau ukamuacha Mola wako mlezi aliyemkarimu? Na hapa ndugu yangu anaitwa mwanadamu kwa maana kila mwanadamu anaingia hapa, kila mwanadamu anaingia, anaitwa hapa ya ayyuhal insanu, ewe mwanadamu. Japokuwa namba moja atakayeingia hapa ni yule kafiri, kwa sababu kafiri ndiye ambaye amejidanganya, ndiye amejidanganya akamwacha Mola wake mlezi. Kwa hiyo namba moja anaingia huyu kafiri. Ya ayyuhal insanu, ewe mwanadamu, al-makhluq, mwanadamu wewe ambaye ni kiumbe, umeumbwa wewe mwanadamu, kakuumba Mola wako tena wahda, peke yake, bila msaada wa yoyote yule. Mwanadamu wewe, ayu shay'in, ni kitu gani mwanadamu? Gharraka wa khadda'aka, ni kitu gani ambacho kimekudanganya wewe mwanadamu, kimekuhadai wewe mwanadamu, mpaka ikafikia wakati ukamsahau Mola wako mlezi, bikufri, kwa kumkufuru.
na kukaa mbali na Mola wako? Ni kitu gani mwanadamu kilichokudanganya ukamuasi Mola wako, ukazembea mwanadamu fi adai huquqihi, katika kutekeleza haki zake alizokuamrisha Allah? Kitu gani ambacho kimekudanganya wewe mwanadamu? Yaqulu al-Imam Ibn Kathir rahimahullah, qawluhu ta'ala ya ayyuha al-insanu ma gharraka birabbika al-karim hadha tahdidun. Imam Ibn Kathir anasema haya ni makemeo, ni makemeo haya ambayo anakemewa huyu mwanadamu. Ma gharraka, jambo gani ambalo limekudanganya wewe mwanadamu? Birabbika alkarim, kwa Mola wako mlezi aliyemkarimu. Lakini pia makusudio ya kuitwa mwanadamu hapa, anaitwa mwanadamu huyu, yani ikiwa kama mimbabi tambihi, anazinduliwa na yale mengine yatakayokuja huko mbele. Kwa hiyo sio makusudio yake kwamba Allah anapomuita ya ayyuhal insanu, yani kama ilivyokuwa tunavyoita, unapotaka kumuita mtu ukasema ya Muhammad, unapoita kwa kutumia herufi ya Muhammad, watu wa lugha wanasema hii ni herufi ya kuitia, harfu nida. Ya Muhammad, ukisema ya Muhammad, yani kwa maana unataka akuitikie, aseme labbaika, naam, akuitikie. Sasa na hapa Allah anaposema ya ayyuhal insanu, yani Allah anataka huyu mwanadamu aitike, akuitikie, aseme naam au aseme labbaika. La, hapana, sio makusudio. Makusudio hapa ni kumzindua huyu mwanadamu, anazinduliwa kwa yale ambayo yatakayokuja mbele yake. Ya ayyuhal insanu, ewe mwanadamu, ma gharraka birabbika alkarim, ay ma gharraka ya ibn adam birabbika alkarim, ay alazim. Ni kitu gani ambacho kimekupumbaza, kimekudanganya wewe mwanadamu kwa Mola wako mlezi, ukaacha kutekeleza wajibu? Umeamrishwa kuswali, huswali, unaswali unavyojisikia wewe, unaswali Ramadhani mpaka Ramadhani. Nini kinakudanganya wewe mwanadamu? Inakudanganya pumzi, kwa kujiona kwamba wewe bado upo, una nguvu, unapumua, basi utaendelea kuwepo tu. Ma gharraka birabbika alkarim, inakudanganya afya, kujiona wewe bado una afya, una uzima, ukasema mimi bado. Ma gharraka birabbika alkarim, kitu gani ambacho kinakudanganya wewe mwanadamu? Watu wangapi wamekufa walikuwa na afya zao? Wangapi wamekufa na afya zao? Inakudanganya mali, mwanadamu, mali inakudanganya. Wangapi wamekufa wakaacha mali zao? Wanakudanganya watu uliokuwa nao waliokuzunguka. Wangapi wamekufa wakawaacha hao, tena anakufa roho yake inatolewa, na hao watu wamekaa hawana msaada wowote, hawawezi kumzuia malakul mauti akaiacha roho, hawawezi. Roho inaondoka na wao wanaangalia tu, hawana hila yoyote ile, hawana nguvu yoyote ile, wanaangalia tu, wameishiwa nguvu, walichobakia ni kulia tu wakati ndugu yao anakufa. Wanakudanganya watu uliokuwa nao. Ma gharraka birabbika alkarim, kitu gani ambacho kimekudanganya wewe mwanadamu ukamsahau Mola wako mlezi, ukasahau mambo ya wajibu ambayo yamekuwajibisha kutekeleza haki za Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayuha linsanu, ewe mwanadamu, ma gharraka birabbika alkarim, ni kitu gani ambacho kimekudanganya wewe mwanadamu ukamuacha Mola wako mlezi, Ukaacha haki zake, ukaacha mambo ya wajibu Mola wako mlezi ambaye ni mkarimu. Ndugu yangu, haya yote ni makemeo haya ambayo tunakemewa mimi na wewe ndugu yangu. Tuzinduke kwa kupitia katika makemeo haya makali. Pia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuendelea kumkumbusha huyu mwanadamu, Allah akataja zile sifa zake alizomfanyia huyu mwanadamu, mwanadamu ambaye ndiyo jeuri. Innal insana lirabbihi lakanud, mwanadamu huyu ndio ambaye amekuwa mkorofi, amekuwa kaidi kwa Mola wake mkarimu. Alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayi suratin ma sha'a rakkabak. Allah huyo ambaye mwanadamu huyu amemsahau akaacha mambo ya wajibu, ndiye ambaye kamuumba mwanadamu. Fasawaka, amekuumba wewe na akakuweka sawa. Na tunajua kuumba, ndugu yangu, ni kuumba kitu ambacho minal adami, kwa maana kilikuwa hakipo. Tumeumbwa sisi wanadamu, hatukuwepo. Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Mwanadamu amepitiwa na muda mrefu sana, hinun min ad-dahr, hakuwa chochote chenye kutajwa. Lakini baadaye mwanadamu huyu sasa akaumbwa. Baada ya kuumbwa huyu mwanadamu, leo anamsahau Mola wake, Mola wake ambaye ndiye kamuumba. Alladhi khalaqaka, ndiye ambaye kakuumba wewe mwanadamu, kakuumba kutokana na hali ya kutokuwepo. Lakini sio kakuumba tu hivi bora mradi tu, fasawaka, amemuumba mwanadamu, amekuumba na akakuweka sawa. Ataswiyatu ja'alu shay'in sawiya, ni kukifanya kitu kikawa sawa sawa, ay qawiman saliman khaliyan min al-ittirabi wal-ikhtilali. Amemuumba mwanadamu huyu akiwa yani amekaa sawa sawa, mwanadamu huyu akiwa salama, amesalimika, viungo vyake viko sawa. Mwanadamu huyu akiwa ameepukika na istirabi, ikhtilali, kasoro kasoro hizi, hakuna migongano migongano. Kaweka miguu yake anapotembea mwanadamu, anatembea, anapokwenda mbele mguu unapiga hatua mbele, inapishana tu, kulia kushoto, kulia kushoto. Hakumfanya mwanadamu huyu wakati wa kutembea miguu ikawa inagongana, au akatembea mwanadamu huyu kama anapotembea ndege. Ndugu yangu msikilizaji, unatambua ndege anapotembea. Ndege hatembei kulia kushoto, ndege anatembea anarukaruka tu hivi. Mwanadamu hakufanywa hivi. Mwanadamu anatembea kulia kushoto, kulia kushoto, na anapotembea miguu yake kulia kushoto, angalia na mikono atakapoiachia, mikono akiwa ameiachia nayo hivyo hivyo, kulia kushoto, kulia kushoto. Subhanallah. Hakumfanya mwanadamu huyu vikawa viungo vyake vimegandamana tu, yani vimeshikamana tu hivi. Amemfanya na majoint. Joint ndio zinaweza zikamfanya apige hatua mbele, moja, mbili, tatu, mpaka anakokwenda anakokuhitaji yeye. Leo huyu mwanadamu anamsahau Mola wake mlezi, anayasahau haya yote. Sasa Mola wake anamkumbusha, anamwambia alladhi khalaqaka, mwanadamu wewe, ma gharraka, ni kitu gani ambacho kimekudanganya wewe? Birabbika alkarimu, ukamsahau Mola wako mlezi, alladhi khalaqaka, ambaye amekuumba wewe, fasawaka, akakuweka sawa sawa, viungo vyako vikawa sawa, vikawa saliman, vimesalimika viungo vyako. Kitu gani ambacho kinakudanganya wewe mwanadamu? Faadalaka, faadalaka, akakuweka ukawa, yani ukawa na ule ulingamanifu uliokuwa sawa sawa. Al-i'tidal yani bimaana mutanasibatul a'dha'i, amekuweka viungo vyako vinanasibiana, yani kila kiungo ambacho amekipachika. Mkono huu ndugu yangu ameupachika sehemu ambayo ni munasabu, Yani sehemu hii mkono wa kulia ulipokaa katika bega lako hapa, Allah subhanahu wa ta'ala ameuweka mkono sehemu uliokuwa sawa sawa. Hivi tasawur, fikiria kwanza, mfano angeweka mkono ndio huko juu kichwani huko, yani mkono umebandikwa hapa kwenye utosi hapa, ndio mkono umeota hapa. Unaonaje hali yako ungekuwa mwanadamu? Vipi hali yangu ningekuwa? Ingekuwa mtihani. Lakini mkono ameubandika hapa kwenye bega, sehemu ambayo ni munasabu kabisa. Macho ameyaweka usoni huku mbele, angeyaweka kisogoni, alafu miguu imeelekea mbele hivi, au unapotembea unaenda mbele alafu macho yako kisogoni. Utakuta amemuumba mwanadamu faadalaka, yani akaweka kila kiungo munasabu kimenasibiana katika sehemu yake. Ya ayuha insanu, ewe mwanadamu, ayu shay'in, ni kitu gani khada'aka, ambacho kinakupumbaza wewe, kinakukhadai wewe mwanadamu, mpaka inafikia ala ma'siyati rabbika alkarim, ukamuasi Mola wako mtukufu, Mola ambaye katika yale ambayo yanadhihirisha utukufu wake, ukarimu wake, khalaqaka, amekuumba wewe, fasawaka, akakuweka sawa, bi an ja'ala a'dha'aka sawiyatan salimatan, kwa kuweka viungo vyako vikawa sawa, vikawa salama, muhayyaatan, tena vikawa vimekaa tayari, yani vipo tayari vile viungo, liktisabi manafi'iha, kwa ajili ya kufanya yale yenye manufaa kwa mwanadamu huyo. Kila kiungo kilipokaa kimekaa tayari kwa ajili ya kumletea manufaa huyu mwanadamu. Faadalaka, ay faadala a'dha'ak bi an ja'alaha mutanasiqa mutawazina, amefanya viungo vyako vikawa na ulingamanifu uliokuwa sawa sawa, tena vina vipimo. Mwanadamu kaumbwa kwa vipimo, ndugu yangu, kwa vipimo. Hebu angalia haraka haraka tu mfano kichwa hiki, kichwa kina macho. Ona macho yalivyo haya. Hata kama utamkuta mtu ana macho makubwa, lakini macho makubwa hayawezi kuzidi kichwa. Hivyo ni vipimo vilivyokuwa vizuri, macho hayawezi kuzidi kichwa. Sasa hebu jalia kwamba angekufanya wewe mwanadamu macho yako ndio makubwa zaidi kuliko kichwa, kwa maana vile vipimo vingekuwa haviko sawa, ingeleta uzito na ingeleta tabu kwa mwanadamu. Lakini hakufanya hivyo. Faadalaka, ameweka kila kiungo kikawa katika mizania, yani kila mizani iliyokuwa sawa sawa. Ukiangalia mkono, kiganja chako, utaona kiganja na vidole vilivyokaa mutanasika mutawazina, yani vimekaa sawa sawa, yani vidole ni vidogo kuliko kiganja. Haya vidole vingekuwa vikubwa zaidi kuliko kiganja, au vidole ndio vikubwa kuliko hata mkono, yani ingekuwa ile mizania ile haipo. Lakini Allah amefaadalaka, ameumba, ameweka kila kiungo kimekaa sehemu ambayo munasabu. Ya ayuha insanu, ewe mwanadamu, ma gharraka birabbika alkarim, ni kitu gani ambacho sasa kinakudanganya wewe ukamsahau, ukamwacha Mola wako mlezi, ukaacha kutekeleza yale ambayo ni wajibu juu yako? Lakini pia miongoni mwa yale yanaonyesha uwezo wake na ukarimu wake Allah subhanahu wa ta'ala kwa mwanadamu, Allah akasema fi ayi suratin ma shaa rakabaka, katika sura ambayo anayotaka yeye Allah subhanahu wa ta'ala, sura hiyo akaibandika kwa mwanadamu, akakubandika nayo wewe mwanadamu sura ambayo anayotaka yeye Allah. Ay fa'adalak, amekuweka sawa wewe mwanadamu, bi an rakabaka, kwa kubandika wewe, fi ayi suratin, sura yoyote ile aipenda yeye, mina suwari allati shaaha laka, miongoni mwa sura ambazo alizozitaka kwako wewe, Allah akakubandika sura hiyo.
Wa hiya suratun fiha ma fiha min alajaib wal asrar, tena ni sura ambayo aliyokupa wewe ni sura ambayo ina ajabu, ina mvutio, ina siri kubwa katika sura hiyo. Lakini zaidi ya hivyo, annaha ahsana sura wa akmalaha, ni sura iliyokuwa nzuri, ameifanya katika hali ya uzuri na ameifanya katika ukamilifu, yani imekamilika kwa maana ya kukamilika. Kama qala, kama alivyosema, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, hakika tumemuumba mwanadamu katika umbile zuri sana. Ahsan, umbile zuri sana. Lakini mwanadamu huyu huyu ndiye ambaye anayemsahau Mola wake mlezi. Tena yuko mwingine mpaka hiyo sura ambayo Allah yeye ameitaja na kuisifia, fi ayi suratin, sura aliyotaka yeye Allah, masha aliyoitaka, rakaba, ndio kakuweka wewe mwanadamu, kakujengea wewe mwanadamu. Yuko mwingine ambaye anaibadilisha hiyo sura, anaona sura hii aliyonipa mimi Allah, kwa nini asingenipa hivi? Anabadilisha sura yake. Leo wapo Sheikh Masudi tunawasikia wameenda wamechonga pua,
Mtihani
mtihani, macho yake yale, anaona macho haya, nataka niwe na macho kama ya paka, aenda anaweka kitu ndani humu, yani tabu. Haya, wale wakina dada hawa wanabandika haya manini yanaitwa Sheikh Masudi, makope, wanabandika makope haya.
makopo
Basi inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, yani ni mtihani. Haya, kuna makucha hayo, mtu anafunga mikucha amekuwa kama shaitani. Wakati Allah ndio aliyetaka katika sura na muundo aliyotaka, kakubandika wewe mwanadamu, unaenda kutafuta takataka za kujibandika kujiweka wewe. Huyu ndio mwanadamu. Ndio maana Allah anamwambia ma gharraka, mwanadamu wewe ni kitu gani ambacho kimekudanganya wewe, kimekupumbaza wewe, birabbika alkarimu, ukamsahau kabisa Mola wako mlezi aliye mkarimu, aliyekuumba wewe katika sura hiyo. Hivi angekuumba wewe ukawa nyani, ukawa mbwa, ungeyafanya hayo unayoyafanya? Ungebadilisha hayo macho yako kubandika mikope hiyo ya bandia? Ungejitia mikucha hiyo ya bandia hali ya kuwa tayari umekuwa mbwa? Lakini hakutaka hivyo Allah. Amekuumba katika umbile zuri la kibinadamu na akalisifia, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, hakika wallahi tumemuumba mwanadamu katika umbile zuri sana. Leo umbile hilo hilo unalikosoa, unalibadilisha badilisha. Ndugu yangu, makusudio ya aya hizi ni kukumbushwa mwanadamu. Mwanadamu, hebu tukumbuke fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala juu yetu alizotufadhilisha. Ametufadhilisha kwa fadhila nyingi sana. Hii fadhila tu kwanza ya ubinadamu, tukawa sisi wanadamu, ni nafasi kubwa sana, ni neema kubwa sana ambayo ametupa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa neema hii tumhusishe Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumtii na kumshukuru. Kwa maana tuelekeze utiifu wetu kwa Allah na tuelekeze shukurani zetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo makusudio ya aya hizi, Allah anataka kutukumbusha juu ya fadhila zake alizotupatia, lakini baada ya hapo tuelekeze shukurani nyingi kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia makusudio pia ya aya hizi ni kulaumiwa. Tunalaumiwa ndugu yangu msikilizaji, tunalaumiwa kwa kule kuzembea na kule kupinga, kule kuacha yale ambayo ni ya wajibu juu yetu, yale ambayo ni ya kumtumikia Mola wetu. Tunalaumiwa kwa namna ambavyo tunavyozembea, na tunazembea kikweli kweli, tunazembea kweli kweli, hatutekelezi ipasavyo, hatutekelezi kwa wakati wake, tunafanya tunavyojisikia sisi. Allah anatulaumu, lakini pia anatukemea, na kama tutaendelea hivi, bisuil masir, kuna mwisho uliokuwa mbaya. Tukiendelea na huku kughafilika na huku kujisahaulisha, basi tujue tuna mwisho uliokuwa mbaya. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie mwisho wetu uliokuwa mzuri.
Naam, mpendwa msikilizaji wa Nasrullahi FM, tumekuwa dakika zako nyingi pia kwa siku ya leo kutokana na tafsiri jinsi ambavyo ilikuwa inatiririka hapa studio. Ndugu yangu msikilizaji, kwa kweli nikupe tu sekunde chache, dakika hivi uweze kupiga simu, kutuma ujumbe mfupi wa maneno ni 0715103103, 0769103103. Unaweza ukapiga simu au kutuma ujumbe mfupi wa maneno. Dakika 70 chache za kwako hivi, ndugu yangu msikilizaji wa Kibla Ten FM Radio Sauti ya Hekima. Karibu sana, karibu sana ndugu yangu. 0715103103, 0769103103. Piga simu au tuma ujumbe mfupi wa maneno. Kipindi hiki ni cha kwako uweze kujifunza mengi kutokana na Suratu Al-Infitar. Sheikh Salim, tumeona mengi ambayo mwanadamu kwa ujumla wake ameulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini ametolewa matukio mengi ili aweze kujifunza ndani yake. Kipi ambacho naambia msikilizaji kutokana na mafunzo ya Suratu Al-Infitar?
Ndugu yangu msikilizaji, yani ninayokukumbusha hapa au ninayokuambia, yani tubadilike, tubadilike, lakini pia kubadilika huku ni kwa kujiangalia sisi wenyewe kwanza, yani tuangalie maumbile yetu, kwa sababu Allah hapa ametukumbusha kwamba yeye katuumba, katuweka sawa katika sura ambayo alikuwa anataka yeye, ndio katubandika hiyo.
Naam.
Kwa hiyo tuangalie maumbile yetu namna tulivyo, tujiangalia kwa tafakari, kwa mazingatio, unaweza ukarudi ukamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na ukatekeleza yale ya wajibu. Wa fi anfusikum afala tubsirun, hivi hata nafsi zenu nyinyi hamziangalii, hamzitafakari, hamtamtii, yani mazingatio kwamba ukaangalia kwa makini namna Allah alivyokuumba, basi ikafikia ukamshukuru ukamtii. Kwa hiyo hapa Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza yote haya, anataka turejee kwake, tuelekeze utiifu kwake na tuelekeze shukurani kwake.
Naam, mpendwa msikilizaji wa Radio Kibla FM, bila shaka hayo ndio ambayo tumejifunza pia katika Suratu Al-Infitar. Tumezungumza mengi, yamesemeshwa mengi, na tumaini kwamba utakuwa ni wenye kunufaika nayo. Mpaka hapa sina ziada, nikwambie shukrani mwanzo wale kwa siku ya mwisho kulikuwa naye Alafi Sheikh Salim Mwahuta katika kipindi hiki cha moja kwa moja cha tafsiri ya Qur'an. Lakini kwa sasa pia kulikuwa na ndugu yako Masudi Sana watendea kwa nami nakutakia usiku mwema bila tawfiq.